Hii utapata viongozi wa kuweza kuisaidia klabu ya Simba, kwa sababu kamati, mwenyekiti ambaye ndio roho ya wanachama hana nguvu yoyote. Kwa hiyo anakuwa pale kama ceremonial.
Sasa Simba walikamilisha kweli mchakato wa mabadiliko kwa mujibu wa katiba yao, katiba yao mpya.
Sidhani kama Simba walikamilisha mchakato wa mabadiliko, kwa sababu mabadiliko hayaishii tu kwenye kupata katiba mpya. Katiba mpya waliokuwa nayo pamoja na mambo mengine ilikuwa inaruhusu sasa uwekezaji uende kufanyika ndani ya Simba, kwa maana ya Mohamed Dewji Mo ambaye alishinda tenda ile kuweza kuweka bilioni 20 ambazo zimekuwa zikizungumzwa, mara zimewekwa mara hazijawekwa. Watu wanahoji kama zimewekwa, zimewekwa kwenye benki gani? Na vipi ukimsikiliza mtu kama Ismail Aden Rage anazungumza kwamba Mohamed Dewji Mo anaipenda Simba na anaendelea kuisaidia.
Wewe Oscar, unavyoona zimewekwa B20 hazijawekwa?
Hazijawekwa.
Una uhakika?
Si umeniuliza ninavyoona, manake natoa mtazamo kwamba kwa maelezo haya bilioni 20 hazijawekwa, kwa sababu unawezaje kusema Mohamed Dewji Mo yeye anaendelea kuisaidia Simba?
Eh. Okay. Eh.
Bilioni 20 zikiwekwa, Mohamed Dewji Mo haisaidii Simba.
Hivi inakuwa ni kusaidia ama ni kuwekeza? Nataka kuelewa kati ya msaada na uwekezaji.
Unanielewa sasa? Kama transformation imekamilika, haukupaswa kuwepo msaada, ilipaswa kuwa investment ya pande zote mbili. Mohamed Dewji Mo bilioni 20, asilimia 49, lakini kuna asilimia 51 ambazo ziko kwa wanachama. Kuna mwanachama yoyote umemsikia amenunua hisa pale Simba? Zimeuzwa, zimetangazwa? Hatujasikia. Leo hii wanasema kwamba bado Mohamed Dewji Mo anasaidia timu. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo vinanifanya niamini transformation ya Simba haijakamilika, kwa sababu watu wanatakiwa wainvest sasa. Mo akiweka bilioni 20, wanachama wakanunua hisa kwenye asilimia 51 ambao wanamiliki. Baada ya pale, bodi ya wakurugenzi itakuwa inaandaa sasa mipango na budget, kwa sababu wana pesa yao investment ya kuendesha timu. So far hii pesa inaonekana haipo kwa pande zote mbili, upande wa mwekezaji wa asilimia 49 na upande wa wanachama wa asilimia 51. Ndio maana bado Mohamed Dewji Mo anaiboost boost hii timu.
Lakini vipi, ni wakati sahihi wa haya aliyoyazungumza Rage?
Kama kunatokeza changamoto yoyote ile ya kikatiba na yeye ni mwanachama wa Simba, anaweza akaiaddress wakati wowote. Kwa bahati mbaya, watu wengi wanawaza uchaguzi ambao uko mbele, na yeye anaeleza kwamba katiba ya Simba haimpi mamlaka, haimpi authority mwenyekiti wa klabu, kwa sababu wao kimsingi ndio wanamiliki asilimia 51, na kwenye bodi ya wakurugenzi mwenye hisa asilimia 49 ambaye ndio mwekezaji ndio anamtoa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. So kwenye hili ambalo anazungumza Ismail Aden Rage, yani he makes sense kwamba inakuwaje asilimia 51 haimtoi mwenyekiti, lakini hii issue sio ngeni. Wakati Simba wanafanya mabadiliko ya hii katiba, we told them, tuliwaambia sana, lakini wenye Simba wanachama ndio wamiliki wa klabu. Kama Ismail Aden Rage anadhani katiba yao ina mapungufu, warudi kwenye mkutano mkuu wakayajenge.